Bwana ni mwema. Nasema majina yote mazuri ni yako Bwana. Nasi leo tunataka kusogea mbele yako kwa kuyatambua majina yako Baba. Jehova Shama ni wewe, Jehova Jireh ni wewe, Jehova Roi ni wewe, Gibo ni wewe. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
God bless you. God bless you. Amen.
Katika kila taifa, katika kila taifa, kila amchaye yeye, katika kila taifa.
In every nation. In every nation. Every nation. Whosoever fears him. In every nation.
Mbona wasema mimi ni mbari ya laana, mbari isiyo na baraka?
Why do you say I come from this tribe of a curse? A tribe without any blessing.
Nilizaliwa katika ukoo wa watu waliolaniwa, wasio na baraka.
I was born in the clan of people who are cursed, no blessings.
Naye anasema kila taifa,
And he says every nation,
katika kila taifa, kila amchaye yeye.
in every nation, whosoever fears him.
Amen.
Amen.
Katika kila taifa.
In every nation.
Hata kama watu wa kwenu walikuwa wanyonge, hakuna aliyekuwa na mema, maana hao walikuwa hawamchi Mungu, walikuwa na njia za kuchukiza Mungu.
Even if your people are very weak, no one had good things because they never feared God. They had ways to abominate God.
Lakini wewe utoke pale katika taifa hilo, umche Bwana, utende mapenzi yake, hana upendeleo, ataonekana maishani mwako.
But you to get out of there, in that nation, and fear the Lord, and do his will, he is no respect of persons. He shall be seen in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama Kornelio alivyo.
Like Cornelius.
Kwa hivyo anasema kila taifa.
So, he says every nation.
Usiwe humu ukasema mimi nilizaliwa na ukoo wa laana.
Don't be here and say I was born in a clan of curses.
Ndio maana leo hata niko kanisani, kila niombewalo halifanyiki, kila kazi nifanyayo haina baraka.
That's why today I'm in church. Whatever is prayed for me doesn't happen. Every work I do has no blessings.
Nikitengeza maamuri yanabaki yote
When I prepare dumplings, they remain all of them.
ya watu yanaisha. Mimi nilizaliwa na wazazi wa laana.
My fellow business people finish up. I was born in a cursed surrounding.
Na hii Biblia yangu inasema hii katika Ezekiel 18
And my Bible says this way. In Ezekiel 18,
mstari wa 20 kuendelea, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
20 downwards, he said, the soul that sinneth is the one that will die.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
The son shall not bear the iniquity of the father,
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
neither the father to bear the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him.
Wasemaje mimi ni ukoo wa laana?
How do you say you've come from a surrounding of curses?
Sina kufanikiwa maana wazazi wangu walikuwa watu wa laana, walikuwa.
I don't prosper because my parents were cursed.
Penda wewe Mungu, usiige matendo ya ukooni huko.
You go ahead and love God. Don't emulate the deeds of the clans.
Walikuwa watu wa kuchukia watu na kuwazia watu kufa na kuishi watu wa uadui.
There were people who hate others and thinking people to die and living with enmity.
Wewe nawe umeshika njia hiyo na wewe.
You've taken the same way too.
Na mtu mwenye chuki anaitwa muuaji, hana uzima, hana baraka.
And one with the hatred is called a murderer, no life abiding in him. He has no blessings.
Wewe utoke huko upende watu, hata wale ambao ile miji ambayo wazazi wako walikwambia usikanyage,
You to get out of there and love people. Even those, the homes that your parents stopped you from stepping in.
usiwafanye marafiki kutembea nao, lakini wewe usemi kwani wana nini?
Don't make them friends and walking around with them. But you say, what's wrong with them?
Kwani wana ubaya gani?
Which evil do they have?
Wewe usishiriki chuki zao, tembee nao, maana ni wanadamu kama wewe.
You don't partake in the hatred. Walk together with them because they are human like you.
Lakini wewe nao umeshiriki chuki hizo hizo.
But you too, you are partaking the same hatred.
Wazazi wako walikwambia mji ule usikanyage, na vijana wa mji ule usiwafanye marafiki wewe kijana wetu, maana ukoo ule ni mbaya ule.
Your parents told you don't step in that home. And don't befriend those young men from that home. Because that clan is so bad.
Wewe nao umeshiriki chuki hizo,
You've also partaken in the same hatred.
unashiriki kutomcha Mungu kama baba zako.
You partake in not fearing God like your fathers.
Haya ndio utaona kutokufanikiwa haya.
Now that's why you'll not prosper.
Si kwa sababu ya laana ya wazazi wako, ni wewe nao umeshiriki hii dhambi ya chuki.
Not because of your parents' curses. You too, you partake in the common sin.
Ndio dhambi yako hii.
That is your sin here.
Maana yeye hana upendeleo.
Because it's not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio weza kuona watu wanasema kuna magonjwa ya ukoo.
That's why you can see people have say they are indigenous diseases.
Wanaangua kifafa,
My child is falling down of epilepsy.
wanashikwa sijui na nini.
I don't know what is attacking them.
Ni uongo mtupu.
This is a great lie.
Ni kwamba kila azaliwaye hapa naye hamchi Mungu kama baba zake, kama babu zake.
It's because anyone born here, him too doesn't fear God like the forefathers.
Baba zako na babu zetu walijivunia kuwa majogoo mtaani,
Your fathers and our grandfathers were proud of being the cocks in the village.
wanajivunia kutopisha mke wa mtu, wanajivunia kutopisha mke wa mtu
They are proud of not sparing somebody's wife. They are proud of not sparing somebody's wife or somebody's husband.
au mume wa mtu. Wewe nao msichana umezaliwa hapo, nawe wajivunia mwenendo huo.
You too, as a girl born in the same place, you are also proud of the same habit.
Yale magonjwa yaliyopata wao yatakupata na wewe, maana nao umeshiriki kutomcha Mungu kama wao, si kwa sababu ya dhambi za baba zako.
The disease that came upon them will also come upon you because you partake in not fearing God like them. Not because of your grandfather's sins, but should you get out of there and not go by their ways, you to say, I don't want this foolishness with me.
Lakini ukatoka pale usienende walivyoenenda, wewe useme mimi upuzi huo sitaufuata huu, dhambi hiyo mimi sitaishiriki mimi.
I never partake in this sin.
Nitakaa ningoje kuolewa nipate mume wangu.
I'll stay and wait to be married and get my own husband.
Watu wa kwenu wanajivunia ukishaolewa sasa wewe umekuwa huru, maana hata ukaenda pori gani huna alama.
Your people are proud. Once you're married, now you are very free. Because if whichever bush you go, you don't have any mark with you.
Ukiwa msichana ndio lazima ujihadhari,
If you're a girl, you need to be cautious.
lakini ukiolewa basi uko huru.
But once you're married, you are free to go.
Walijivunia hizo mashangazi zako na wifi zako huko, wewe nawe unajivunia hivi.
They were proud of that, your aunts and your sisters-in-laws. You too, you are proud of the same.
Umeolewa tena utulii nyumbani,
You're married. Again, you're not settling at home.
unasema unanenda kama mashangazi walivyoenenda.
You say you are copying your aunt's ways of life.
Utaona yale magonjwa yaliyopata wao ni kutoka damu, ni kuoza sehemu za siri, nawe vitakupata kesho.
You will see the disease that came upon them, be it bleeding, be it rotting in the contagious areas, they'll also come upon you tomorrow.
Si kwa sababu ulitoka ukoo wa dhambi, ni wewe umeshiriki dhambi zako.
Not because you came from a sinful clan, it's you who has partaken in their sin.